Hatakiwi kulipa ada, mwanaume hatakiwi kulipa kodi yako ya nyumba.
Mwanamume hatakiwi kulipa.
Lakini tukirudi tukizungumza, huyu mwanaume tunayemzungumza hapa ni mpenzi wangu ambaye alikuja akanikuta na hicho chumba na akanikuta nasoma shule.
Naomba nikwambie hivi, Zari, na kuomba, naomba nikwambie, sawa, kama ni mume wako akaamua kukuoa, sawa, ana jukumu la kukulipia school fees, ana jukumu la kukulipia kodi ya nyumba. Lakini kama hujaolewa, uko kwa baba yako na mama yako au uko kwa walezi, jukumu la school fees, jukumu la chumba cha wewe kuishi ni jukumu la wazazi wako na walezi wako. Maana yake ni kwamba usingetoka kwenu ukasingizia unaweza kujilipia kodi, ungebaki kwao na wangeendelea kukutunza. Hichi kitu nagombana sana na mabinti na nitaenda.
Lakini kuna muda anti, unakuta mwanaume huyo huyo labda akakukuta unakaa kwenu, lakini yeye kwa sababu ya kutafuta ule uhuru wa kuwa anakuona wewe mara kwa mara anaenda kukupangia.
Ehe. Aha, kumbe mnajua kwamba anakutoa kwenu ili apate uhuru wa kukufanya anachotaka, na we ulivyo mjinga unakubali tu. Ulivyo mjinga unamtia aibu babako na kumdhalilisha babako kwamba babako ameshindwa kukulipia school fees. Trust me, kitakacho kupata huko mbele nenda kikakupate, kwa sababu tunaambiwa tuheshimu baba na mama tupate miaka mingi na baraka duniani, si ndio? We unapotoka nyumbani kwenu eti ili tu ukapate nafasi ya kulala na mwanamme throughout, alafu anakulipia school fees, alafu anakunyanyasa, halafu anakulipia kodi ya chumba, alafu tena unasema unadai kwamba ni haki yako. Aise, watoto wangu wa kike mmenitia aibu sana. Naomba niwaambie kweli, nitaongea as a mother, nitaongea kama mama ambaye natamani kuwaona mnaishi maisha yenye tija. Mwanamme ambaye hajakuoa, mwanamme ambaye hajajitambulisha kwa baba yako na mama yako, akapewa heshima na thamani ya kukuchukua kwenu, anapokwenda kukulipia chumba cha kuishi ni matusi kwa babako. Unakubali, unakataa, mjifanye nyie ni millennials, mjifanye nyie ni generation Z, I don't care. Ukikubali kutoka kwenu ukalipiwe chumba cha kuishi na mwanamme ili upate nafasi ya kulala naye vizuri, dhambi, kwa sababu ukumheshimu babako unayemtukanisha wa kwanza kwa Mungu, kwa sababu mnajua mnapofanya hivi vitu, mnafanya hivi vitu kwa sababu nyie ni vijana, huwa hamwangalii implications za mbele. Tunaambiwa hivi kama wazazi, Mwenyezi Mungu atatuuliza, nilikupa mtoto, nilikupa mtoto kama amana, sio tu zawadi, nilikupa mtoto kama amana. Ile amana umeileaje kule duniani? Ile amana uliruhusu ikatoka nyumbani ikaenda kupangiwa chumba na mwanamme, mwanamme akamfanya anachokitaka kabla ya muda wake. Uzinzi si dhambi? Eti Zari. Binti, unapotoka nyumbani kwenu kabisa, unaenda tena kwa sifa kabisa, nimepata mtu ananilipia kodi. Hilo tusi unamtukana babako na unamdhalilisha, unamwandalia babako moto. Akhera ataenda kujibu.
Muda mwingine unakuta labda boyfriend kapanga au unakaa kwenu weekend unaenda unalala, unafua, unapika.
Yaani naomba nikuambie, ukishajiona unatoka kwenu unaenda kufua, unaenda kusafisha, huyu mwanamme ni kwamba hivyo vitu hawezi kuvifanya mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana kabisa uvifanye at your own risk. Siku ikifika ya yeye kuoa, hata kuoa wewe, na usilalamike. Alikutafuta kwa sababu alikuwa anatafuta house girl, a cheap house girl, na wewe ulikubali. Unaenda anakulala, unafua, unasafisha. Andi Sadaka nilikuwa namfanyia kila kitu, na shangaa ameenda kuoa mke mwingine. Yes, kwa sababu alipokufuata wewe hakuwa anatafuta mke, alikuwa anatafuta a cheap house girl, na ulimpa, ukafua, ukapika, ukasafisha, ukafanya kila kitu. Lakini ilipofika time anataka kuoa, alienda akatafuta mke wa namna yake, sio wewe the house girl aliyekuajiri anda mwamvuli wa kwamba anakupenda.
Shamiuna, umemsikia? Unaendaga kufua?
Kafueni atu maumivu yenu. Lakini mimi kama mama, I won't allow that. I won't allow that kabisa.
Lakini si hatuagagi mama, tunaendaga tu.
Najua kabisa wanangu hamwagi, lakini hamjui wazazi tunaumia kiasi gani, hamjui. Ni kwa sababu sasa hivi mnaishi maisha kwa namna yenu, mnaishi maisha kwa namna mnayotaka nyie. Hamuogopi Mungu nyie, hamuogopi wazazi, na hata hamuogopi miti na misitu yenye macho na masikio. Hamuogopi. Manake ni kwamba hamna thamani ya ubinadamu wenu.
Na hii imetokana na nini mama?
Imetokana na kwa sababu kwanza tu sisi wazazi, mimi nakubali kabisa kuna mahali wazazi tumekosea, kuna mahali wazazi tumeharibu, hatukuweka misingi sawa sawa. Na pale ambapo idadi ya pesa ilipokuwa ndio kitu kikubwa mno kuliko kitu kingine, sawa. Kwa hiyo hata mtoto akitoka, mradi tunaona anafanya kitu na pesa inaonekana, hatujui hata huyu mtoto anafanya kitu gani kuleta hii pesa. Kwa sababu muangalie mtoto wa miaka 21 ambaye hajamachua kichwani kwake, na naongelea mwanamme ana miaka 21 au ana miaka 23, kichwani kwake hajui lolote about being a man, a real man ambaye anaweza kutunza mwanamke. Anachukua mwanamke anamweka ndani, anaenda kumfanya nini? Anaishia kumlala.
Na kuna wazazi wengine watoto wao wanachukuliwa wanawekwa ndani na wao wanafahamu anaishi kwa fulani, siku hizi anaishi na Johnny.
Kwa kweli I'm so sorry, mimi I'm so old fashioned as a mother. Ninaipinga hiyo kwa nguvu zangu zote. Kijana wa kiume sababu ana uwezo wa kusimamisha uume kama mwanamme, haimpi the leverage ya kwenda kuchukua mwanamke akalala naye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.